Tukijua fadhili za Mungu ni njema, halafu zinaokoa, kuna vitu vingi sana havitaweza kukugusa maisha yako. Utakuwa unaokoka tu, utakuwa unaokoka tu, utakuwa unaokoka tu, utakuwa unaokoka. Na vitu vingi utaanza kutendewa kwa sababu ya jina lake. Lakini kama ulijui jina lake, ni ngumu pia kulitumia hata kwenye maombi yako. Bwana, kwa ajili ya jina lako nitendee, nitendee Yesu, kwa ajili ya jina lako nitendee, niondolee aibu, kwa ajili ya jina lako Bwana nifanyie mimi moja mbili tatu, kwa ajili ya jina lako, sio kwa jina langu, sio kwa ajili ya wazazi, sio kwa nini, kwa ajili ya jina lako naomba. Hayo ni maombi sasa ya mtu ambaye anahitaji Mungu afanye kwa wepesi na kwa haraka. Kwa ajili ya jina lako unitoe kwenye hali hii, unitoe kwenye matatizo, unitoe kwenye kulogwa. Kwa ajili ya jina lako unitendee, unipe uhuru wangu, uniokoe. Kwa ajili ya jina lako niponye, nisiwe mtu wa kuaibika, maana fadhili zako ni njema. Uniokoe, uokoe biashara yangu, okoa ndoa yangu, kwa sababu wanaovuruga wao ndio wana fadhili mbaya, wana nia mbaya, lakini wewe Mungu fadhili zako ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutambua hilo ni vizuri zaidi kwa ajili ya maisha yako wewe uliyeokoka. Lazima ujue liko jina pekee liwezalo kukutendea wewe kuliko ambavyo tunaweza tukafikiria kwamba tuna wazazi wetu nao wana uwezo, tuna ndugu zetu wana uwezo, tumeolewa labda na wanaume wenye uwezo, au mwanaume ameoa mtu mwenye uwezo, si vile. Au kwa sababu tunaishi na watu wana majina mazuri, ukimuita tu anaachia 10,000 pale. Mwanadamu bado fadhili zake haziwezi kumfikia Mungu wa mbinguni. Lakini fadhili za Mungu zina asili ya kuokoa mtu na